Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, habari za siasa sisi hatuko nazo. Kwa hiyo kama mna ishu zenu za siasa na sisi wanajogging ni vitu viwili tofauti.
Naitwa Ramadhani DC Hamisi, natokea Ferry Jogging. Mimi ni mjumbe mwakilishi, pia ni afisa habari wa vilabu 10 ya Jogging Kigamboni. Nataka kuzungumzia swala la uchaguzi, hasa nimuombe Mheshimiwa Paul Makonda aliangalie swala kwa upande wetu wa Kigamboni. Kiukweli wabunge au watu ambao wanatarajiwa kupigania nafasi za ubunge wanataka kuufikisha mbali mchezo wetu katika wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo mimi moja kwa moja niende kwa Mheshimiwa Makonda. Tunakuamini, serikali imekuamini, chama pia kimekuamini kukupa mamlaka. Una uwezo wa kuongea na watu wako wa chama ambao wataenda kusimamia tasnia ya nini? Ya ubunge ndani ya Kigamboni. Kwa hiyo hawa watu moja kwa moja kwa manufaa yao binafsi wanataka kututumia sisi vibaya, kututoa katika njia iliyo sahihi ya kwenda kwenye uchaguzi wetu. Wanatuletea vilabu ambavyo havipo, vilikufa, ghafla vimelipiwa, na wale waliolipia mwisho wa siku hawajaja, wamekosa wawakilishi wa kuweza kugombea. Mwisho wa siku uchaguzi unaenda kufanya na vilabu viwili. Hii yote sisi tumegombana vilabu kwa vilabu, hatusalimiani huko kwa sababu sisi tunafanya hivi vitu tunajitolea. Tunaongea tukiwa tuna hasira, hatujapenda hiki kinachoendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda, naomba usimamie, angalia ngazi za ubunge huko zinakuja kutuharibia sisi mchezo wetu wa jogging. Sisi tunaupenda sana, ni mchezo wa bure. Pia huu mchezo ni wa watu. Vilabu ambavyo vinaingizwa havipo barabarani, havipo kwenye matukio ya kijamii, havipo kwenye usafi, havipo kwenye kuchangia damu, havipo kwenye kila tukio la kijamii, hata kwenye mwenge, yani kwenye matukio ya kiserikali, kwenye matukio ya taasisi binafsi, vile vyote ambavyo sisi tunashirikiana navyo kama wana jogging, tena bila kulipwa, bure. Mtu anaamka asubuhi, anaacha familia yake, anaacha shughuli zake, anaacha kila kitu. Wengine wanaacha nyumbani, hawajui kuna ile kukoje. Tunaenda kufanya shughuli za kijamii, tunaenda kuchangia damu, tunaenda kufagia barabarani, tunaingia kwenye mitaro, tunaingia kwenye yani sehemu chafu, tunafanya usafi. Hapa juzi tumefanya na mheshimiwa diwani pale. Vile vilabu tulishavipa taarifa kama vipo vije, hatukuona sura yoyote. Kilichofanyika, wametumia vivuli vya vilabu ambavyo vilisajiliwa mwanzo, vilipata usajili BMT, baadaye baada ya ile misukosuko ya uchaguzi sijui na nini ulivyoisha, na vile vilabu vikawa vimekufa kabisa. Sasa tena wanarudi baada ya hii miaka mitano, wanarudi tena kwenye mambo ya uchaguzi, wanataka kuvipandisha tena vifanye kama mwanzo. Kwa kifupi, Kigamboni tuko na vilabu havizidi 13. Tukivitoa hivyo ambavyo vimepandishwa sasa hivi havizidi 13. Kwa hiyo hivi 13 sisi ndo tunavijua. Sasa katika hivi 13, mheshimiwa, ni vilabu viwili tu ndio vinaenda kufanya huu uchaguzi. Uchaguzi haueleweki. Tulichagua viongozi sisi wa kamati na tulishamwambia afisa michezo. Alikuja, tukakaa kwenye kikao Rongoni Beach, tukamwelezea shida zetu, tukamwambia kabisa kwamba sisi tunahitaji vilabu hivi ambavyo vinapigania jogging ndio vifanye uchaguzi, tupate viongozi ndani ya humo. Na sisi wenyewe tulichagua viongozi wa muda, na kiukweli wale viongozi wa muda walifanya kazi nzuri. Mheshimiwa ambaye tunahisi kwamba anaweza anaingilia kati kwenye hizi harakati zetu, angekuwa anatusaidia tofauti na kutuingiza kwenye siasa, tulikuwa tayari kupokea vitu vyake. Lakini sasa inaonekana kuna vilabu vimeingia, vimelipiwa ghafla. Matokeo yake wale watu ambao wamelipia vile vilabu maskini hawapo tena, hawaonekani. Kwa maana yake kuna uongo mkubwa. Nikiacha Mheshimiwa Makonda kumuomba aliangalie hili, pia TAKUKURU naomba ihusike, impate yule ambaye amelipia vile vilabu, kwa sababu huku sisi kwenye jogging huku tunatafutana, hata wale waasisi wa zile jogging ambazo zimekufa, zile ambazo zimeingizwa, wenyewe wanasema, wanashangaa, hivi vilabu tulikuwa navyo sisi na vimekufa, tumevishindwa, ni nani ameenda kulipia wilayani vifanye uchaguzi? Manake hakuna. Sasa vimelipiwaje? Vimejilipia wenyewe? Hapana. Na kwenye mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi kuna kitu tulikubaliana pale.
Kwamba kabla tujafika kwenye uchaguzi kwenda kulipia hivi vyama, risiti yule mweka hazina ambaye anaandika inatakiwa risiti apokee kutoka kwa kiongozi wa klabu husika. Sisi wengine wote tulifanya hivyo, lakini hivi vilabu vilitumwa kwa WhatsApp.
Mchezo huu tumeona kabisa limeingiliwa na wanasiasa, na wanasiasa ni swala, sio siasa labda ngazi za juu, hapana, ni ngazi za ubunge. Tunaona kabisa moja kwa moja mchezo wetu umeingiliwa na wanasiasa, na haswa ni mbunge. Mbunge tunakuomba kama kuna njia nyingine ya kutufikia au kuharibu mchezo, tunaomba tuachie mbali mchezo wetu. Sisi tuko pamoja na wanasiasa katika kushirikiana nao, lakini katika swala la uchaguzi tumeona kuna direct mnaenda kutuharibia uchaguzi wetu. Kwa hiyo tunaomba uchaguzi huu ufuate kama tulivyokuwa tunataka sisi. Hatuna nia sisi kuwa viongozi katika vyama, lakini tunatamani wawepo viongozi ambao wanaopambania mchezo huu. Hizo siasa zitapita, lakini huu mchezo utaendelea. Kwa hiyo tunaomba kama kuna chochote ambacho kinaendelea katika siasa, tunaomba mkiwe mbali na sisi. Kwa sababu gani? Mwanzoni tumepelekwa bila sisi kujua, mpaka tunafikia sasa hivi hapa hakuna uchaguzi wa ndani uliofanyika. Afisa michezo ametupeleka, ametuingiza katika uchaguzi mkuu. Tunapolalamika hivi sisi tuna haki, hakuna uchaguzi wa ndani uliofanyika. Kaeni chini mwaulize, je, ameenda kusimamia klabu gani ambayo ameona kuna viongozi wamechaguliwa? Hakuna. Tunapelekwa na uchaguzi mkuu. Mwisho wa siku tunafikia hapo kuna vilabu ambavyo vimeingizwa. Ukiuliza hivyo vilabu viongozi wake wametokea wapi? Hakuna. Kwa hiyo tunaomba, tunaomba, tunaomba mtupeleke katika haki. Huu mchezo ni wa kwetu sisi. Huu mchezo sisi hatulipwi. Huu mchezo sisi tunatoa gharama zetu sisi, ni kwa faida yetu sisi. Tunaomba msituingilie. Tupo tayari kutumika katika njia yoyote ya kijamii, lakini msituingize kutuchagulia viongozi ambao mwisho kesho kesho kutwa uchaguzi ukiisha wataondoka, watatuacha kama.
Tiani na siasa wala na kitu chingine chochote. Before ya kufikia leo karibu na uchaguzi ambao sisi hatuliziki nao. Huko nyuma tulikuwa tunafanya kazi sana na mbunge Mheshimiwa Faustin Ndugulile, na tulifanya naye kazi vizuri, lakini hapa kati tulipoteana naye. Sasa kabla yeye hajarudi, kuna watu walitokea wakawa wanatudhamini kwa ndani kabisa, tukaja kujua kwamba ambao wanatudhamini wako ndani ya chama, wao wana nafasi zao, lakini inasemekana wao pia wana mlengo wao ndani ya siasa. Lakini sisi kama wanajogi wa Kigamboni, moja ya matatizo ambayo tuliwahi kuwa nayo, hatukuwa na sare, yani vilabu vingi vilikuwa vina uwezo wa kujinunulia jezi. Kwa hiyo alipotokea mtu akawa anatugea jezi bure, na tukimwangalia anachotugea ndani ya jezi yake akihusiani na siasa, anachoandika ni mjasiriamali kama wajasiriamali wengine, ni mwekezaji kama wawekezaji wengine, tulivaa. Kumbe kwa upande wao hiyo ilileta shida. Mwisho wa siku ikaonekana kama sisi sasa tunatumika ndani ya siasa. La hasha, hatukuwa kwenye siasa. Tulipokea kile ambacho tulikuwa tunapewa kama muungano. Ukiwa una shida, ukipewa na mtu yoyote kitu ambacho wewe kinakustiri unapokea. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, habari za siasa sisi hatuko nazo. Kwa hiyo kama mna ishu zenu za siasa na sisi wanajogi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi hatufungamani na hayo masuala ya siasa. Kama mtakuwa mna habari zenu nyinyi kama nyinyi, endeleeni kupambaneni nyinyi kama nyinyi. Huu mchezo tumetumia nguvu nyingi tokea hapo hadi kuufikisha hapa. Sawa. Tunahisi tukiwa na wenzetu, si mimi tu, na wenzetu upo ndani ya hili. Na hisia zetu zinatokana na watu ambao tuliwahi kuwa tuko nao ndani ya huu mchezo, na wewe walikuwa ni watu ambao ni watu wako kipindi hiki hawako ndani ya huu mchezo, lakini bado wao wanaingia, wanainterfere shughuli zetu ndani ya huu mchezo. Kwa hiyo wasiwasi wetu kwenye huu mchezo ni mheshimiwa mbunge wenda akawa yuko ndani ya hili. Tunakuomba afisa michezo, tunakuomba afisa utamaduni, tunakuomba mkurugenzi. Hatuongei haya kwa ubaya, tuna mapenzi na wilaya yetu, tuna mapenzi na mchezo wetu, na huwa mnatutumia kwenye masuala ya kijamii. Sisi ndio huwa tunaongoza kuchangia damu kwenye hospitali. Sisi ndio watu huwa tunaongoza kuonekana hatuna kazi kwenye kila shughuli ya kijamii. Sisi ndio tuko mbele. Sisi ndio tunaongoza kupokea hata mwenge ndani ya wilaya hii pia. Na sisi ndio ambao pia tunaongoza hata wilaya hii kushinda tuzo au kuonekana ni moja ya wilaya bora kwenye kupokea mwenge ndani ya wilaya hii ni watu wa jogging. Tunatumika na kutumika na kutumika. Tuheshimisheni, Tunawapenda na tuko tayari kutumika na nyinyi kwa siku zote. Basi kwenye hili tupeni nafasi yetu tulisimamie hili, si kwa kutumia watu wengine wala watu wengine kuingilia jambo letu sisi. Hili ni la kwetu, kwani tukisimama sisi tukaongoza wenyewe tukachaguana wenyewe, kwa upande wenu litakuwa linaleta nini? Au nyinyi mna faida nini? Mna faida ya nini kwenye hili? Katibu mwenezi Paul Makonda ni mwelewa sana. Nimeifurahia nafasi yake alivyoipata hiyo kwa wakati huu. Ni mtu mwelewa, hata kwenye huu mchezo pia tumeshirikiana naye sana na alifanya vitu vizuri sana. Tunakuomba mheshimiwa, ongea na watu wako. Siasa ipo, lakini isikithiri. Wasituingilie hadi kwenye chama cha michezo hivi. Mbona huwa tunafanya shughuli nyingi za kijamii? Tunaomba ongea nao, watu wache tuwe huru. Tuusimamie mchezo wetu. Kama watahitaji kututumia kwa nafasi nyingine ambayo katiba haikatai, tuko lazi, lakini kwenye hili watu wache. Najua wewe una jukumu kubwa la kuongea nao na kuwaambia waelewane wao kama wao, na kama wana bifu zao wao kama wao, wazimalize wao. Sisi ni watu wadogo sana, watu wa chini sana, na hatuna tunavyovijua juu yenu. Nyinyi ndio mnajua vyote. Nyinyi mnaweza mkaongea, na naamini hata huko huwa mnakaa meza moja. Hebu ongeeni, malizeni. Sisi hatuna nafasi ya kuwaweka nyinyi mkae mpaka tutakapofikia uchaguzi mkuu. Basi kwenye hilo, wakati huu tuachieni nafasi zetu, tupambanie hili.
Okay, sorry. Shida kubwa ilivyo, tuna wasiwasi kwamba kuna hali ya kisiasa au kuna watu wa kisiasa ambao wanaingilia huu mchezo wa jogging ndani ya wilaya yetu ambao ipo ni kinyume na utaratibu ambao upo katika katiba zetu. Kwa hiyo tunaiomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kama kuna uwezekano basi waliangalia hili jambo zima kuhusu swala zima la uchaguzi ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni, kwa sababu inaonekana tunataka tuletee watu ambao wapo nje na huu mfumo au nje wa huu mchezo wa jogging ndani ya wilaya ya Kigamboni. Mchezo wa jogging ndani ya wilaya ya Kigamboni unatakiwa usimamiwe na watu ambao ni wanamichezo, watu ambao wanashiriki katika hamasa zote kuhusu masuala ya jogging za huu mchezo. Kwa hiyo tunaomba tupatiwe watu, au kama tunaenda kwenye uchaguzi basi viongozi wachaguliwe wanaotokana na ndani ya huu mchezo. Kwa hiyo tunaomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa iangalie hili swala, kwa sababu mchezo wa jogging ndani ya wilaya ya Kigamboni kiukweli uko chini, na hii hali ikiendelea ina maana tutakuwa tunashindwa kupiga hatua kama ilivyo wilaya zingine kama Temeke, Kinondoni na wilaya zingine ambazo zipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi ombi letu, jambo hili likishatekelezwa, tunataka huu mchezo uwe una nguvu. Sisi wilaya ya Kigamboni tunyanyuke ndani ya huu mchezo wa jogging ndani ya wilaya ya Kigamboni, ili tuwe kama wenzetu walivyo Temeke na sehemu zingine zozote zile. Kwa hiyo tunaomba huu mchakato ufanyiwe. TAKUKURU tunaiomba kwa sababu kuna orodha ya vilabu ambavyo vimeongezeka kuelekea kwenye huu mchakato wa uchaguzi, vilabu ambavyo vilikuwa vimekufa na vilabu ambavyo vilikuwa havionekani hata barabarani. Kwa hiyo hivi vilabu vimekuja vimeibuka kuelekea kwenye huu mchakato wa uchaguzi, na kama vimeibuka katika kipindi hiki kuelekea kwenye huu mchakato wa uchaguzi, kwa nini visiibuke tangia awali? Kwa hiyo inaonekana kuna mazingira yametengenezwa kwamba hivyo vilabu viongezeke kuelekea kwenye huo uchaguzi kwa watu kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo ina maana kuna dalili za rushwa ambazo zinaonekana zipo kwenye huu mchezo ndani ya wilaya yetu kwa ajili ya maslahi ya watu binafsi, na ndio maana tunaiomba TAKUKURU ije ichunguze hili jambo.
Na kwa kulichangia hili na kujaribu kuliongezea nyama, nijaribu kusema tulipokuwa tunaingia kwenye mchakato huu wa uchaguzi, tuliwekeana muda wa kwenda kulipia kwa afisa michezo pesa ya mtu kuonyesha kwamba klabu yake iko hai ili aingie kwenye uchaguzi. Klabu nyingi zililipia kwa muda ambao yeye zenyewe zinafahamu ambazo ziko hai. Yani katika ilikuwa tukilipia lazima unavolipia unaangalia listi ya wenzio. Lakini cha ajabu tulimchagua mweka hazina ambaye yuko ndani ya huu mchezo na anatokea klabu ya Machava. Cha ajabu tulikuta klabu almost 5 hivi zililipa kwa lisali moja na siku moja. Kitu ambacho kwa mchezo wetu sisi tunajulikana tulivyo ni watu ambao tuna harakati nyingi. Haiwezekani watoke labda vilabu. Sisi wenyewe ambao tuko kwenye umoja wa hivi vilabu 10 hatujaenda kulipa kwa mkupuo. Hao hiyo hela ilitoka wapi? Ndio ukiangalia katika hao watu waliolipia ndio moja ya vilabu ambavyo haviko hai. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani kuna mfumo fulani wameingiza wa watu wana invest hela kwa ajili ya mahitaji yao binafsi. Tunazipenda katiba zetu na tunaziheshimu na tunazifata.
Kwenye hili wanalazimisha watu wakiuke katiba. Swala la siasa na katiba zetu za michezo ni tofauti. Sasa huwa wanatushirikisha kwa kutumia njia tofauti, lakini hili wameamua kwenda direct. Sijui mlengo mkuu wa hili swala ni nini, sipati picha, yani kila nikiangalia, lakini naona kama nia ni kutaka kupoteza huu mchezo, si kwa maslahi ya nani au ya nini, lakini kwa tunapoelekea sio pazuri, wanachotufanyia sio sahihi. Niko kwenye huu mchezo ndani ya hii wilaya ya Kigamboni, nimekuwa afisa habari tokea chama kinaanza hadi hii leo, najua vitu vingi vya ndani ya huu mchezo. Pia hata katiba, tuanzie tu hapo, katiba ya hiki chama sisi kwetu hatujairidhia bado, kwa sababu wakati inaandaliwa katiba, katibu wa kipindi hiko alikuwa amesafiri, hayupo katika hii wilaya, akainuka mweka hazina wa chama cha jogging wilaya ya Kigamboni ambaye alikuwa ni wa muda kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi tunaokuja. Ameongoza tu muda mrefu na mimi niko muda mrefu tokea hapo. Zilikuwa ni nafasi za kuteuana. Katiba imeandaliwa na watu wawili kwa siku sijui mbili au moja. Katiba imesajiliwa tukiwa hatujui hela imetoka wapi na imesajiliwa vipi. Tuliibeba hivyo hivyo na tulisema tukiwa tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi, kwanza tutaanza na katiba, tutarekebisha vipengele ambavyo sisi hatuliziki navyo, kwa sababu sisi ndio wenye huu mchezo na tuna haki ya kubadili kile ambacho tunaona hakituendeshi vizuri. Lakini hilo halikufanyika.
Kwa majina naitwa Karim Tika, ni katibu wa New Life Jogging Kibugumo. Kwanza nianze kusema viashiria vipo ni vingi, lakini kwanza nianze na mwenendo wenyewe jinsi ulivyo, afu tutapata majibu kamili kwamba nini changamoto. Tulipokuwa kwenye kikao na afisa michezo, tuliunda kamati ya uchaguzi. Jambo la kwanza la kushangaza, tokea tumeunda kamati, kamati hatujawahi kukutana nayo sisi kama vilabu, na pia haijawahi kuleta mrejesho wowote mpaka tulipofikia. Tunasikia taarifa kwamba wameanza kuchukua fomu, yani taarifa za juu juu, wamerudisha fomu na kuendelea. Lakini mimi binafsi niseme kama katibu wa New Life Jogging ambaye mwenye dhamana ya kupewa barua na taarifa rasmi ya uchaguzi sijawahi kupewa. Maana yake ni kwamba wameniruka, naweza kusema hivyo kwa sababu sina taarifa juu ya uchaguzi unaoendelea. Mbili, baada ya kusikia hizo taarifa za juu juu, tuliiandikia barua kama kamati ili ije itueleze, tunasikia habari za juu juu kwamba kuna swala zima la uchaguzi, tuzungumze nayo. Kamati haijaleta majibu na ikaja kutueleza kwa maelezo ya mdomo kuwa ya kwamba barua tuliyoipeleka haitafanywa kazi, zoezi litaendelea kama kawaida. Ni wazi kabisa kamati inahujumika au inatumika. Pia nikataka kujua kwa kamati, nataka nije nifuate fomu kwa niaba ya uchaguzi, wakasema kwamba wao sio wenye dhamana ya fomu na sio makubaliano yetu kwenye kikao. Kwa ni wazi kabisa uchaguzi huo haupo haki na kwa maelezo, na ukitazama yani muendelezo mzima wa jambo, ni wazi kabisa kuna viongozi wa kisiasa itakuwa wanatumika kwenye jambo hili ili kuharibu mchezo. Lakini mimi nitoe tu angalizo na ombi kwamba sisi wanachama wa mbio za pole tunatamani viongozi wa mbio za pole watoke kwenye mchezo wa mbio za pole na sio wengine. Na vile vile kila mmoja yuko kwenye nafasi yake. Mwanasiasa abaki kuwa kwenye siasa, kwa sababu hata kwenye huu mchezo pia wapo wanasiasa, lakini ikifika muda wa siasa wanafanya siasa, na ikifika muda mchezo wanafanya mchezo.
Inatokana na watu ambao tuliwahi kuwa tuko nao ndani ya huu mchezo, na wewe walikuwa ni watu ambao ni watu wako kipindi hiki hawako ndani ya huu mchezo, lakini bado wao wanaingia, wanainterfere shughuli zetu ndani ya huu mchezo. Kwa hiyo wasiwasi wetu kwenye huu mchezo ni mheshimiwa mbunge wenda akawa yuko ndani ya hili. Tunakuomba afisa michezo, tunakuomba afisa utamaduni, tunakuomba mkurugenzi. Hatuongei haya kwa ubaya, tuna mapenzi na wilaya yetu, tuna mapenzi na mchezo wetu, na huwa mnatutumia kwenye masuala ya kijamii. Sisi ndio huwa tunaongoza kuchangia damu kwenye hospitali. Sisi ndio watu huwa tunaongoza kuonekana hatuna kazi kwenye kila shughuli ya kijamii. Sisi ndio tuko mbele. Sisi ndio tunaongoza kupokea hata mwenge ndani ya wilaya hii pia. Na sisi ndio ambao pia tunaongoza hata wilaya hii kushinda tuzo au kuonekana ni moja ya wilaya bora kwenye kupokea mwenge ndani ya wilaya hii ni watu wa jogging. Tunatumika na kutumika na kutumika. Tuheshimisheni.
Tunawapenda na tuko tayari kutumika na nyinyi kwa siku zote. Basi kwenye hili tupeni nafasi yetu, tulisimamie hili, si kwa kutumia watu wengine wala watu wengine kuingilia jambo letu sisi. Hili ni la kwetu, kwani tukisimama sisi tukaongoza wenyewe tukachaguana wenyewe, kwa upande wenu litakuwa linaleta nini? Au nyinyi mna faida nini? Mna faida